Wawili.
Mama ofisa wanaenda kumbaka kula kwa sababu hii kesi lazima waenda na court order ya watoto. Of which mpaka sistangu aliniambia huo sijui alikuwa anaitwa sijui roya wa watoto sijui alikuwa anaitwa nani, huo alikuwa na mpaka sistangu hiyo wakati sistangu amefika kule. Lady Jacqueline, unafikiri ulikuwa umejificha sana. Ukweli yote imejiweka hadharani. Kwa hivyo unapotenda kitu ukifikiri uko kwa giza, haiko kwa giza. Venye mlishika mpaka dadangu mkambribe pia hakufurahikia. Pesa venye mligawanya yote iko kwa wasi hapa mama. Eh? Usiende kwa familia ya watu uone wamegombana na wewe ukaingia huko pichu. Eh? Utakuja kubaki peke yako. Familia chungana na familia za watu sana mama. Chungana sana na hii ni about mtoto. So mimi nikaambiwa wale wa nini anapewa sijui niliambiwa ni FBI wala ni DCI ama ni Fly Squad sijui. Nao pia wanataka 10 10. Okay. Mimi ndio huyo 20,000 pap. Ukakaa tena kidogo nikaambiwa gari wamepoa nayo sijui ililala Kamulu ikifanya nini, sijui ilienda ikishika maabuzu wapi, haina mafuta na mafuta yenye inawapeleka hapo kutoka Mombasa ni ya 20K. Mimi nikaambia nendeni na hiyo yenye iko muweke na ya serikali. Kwani mimi ndio naweka? Hapana. Wajua mama, hii ni magistrate ndiye ametoa hii order, na tukifanya hivyo huenda sijui utakosa ule mtoto, na lazima tumeandikisha kila kitu, inabakia tuondoke. Ni mafuta tu ya 20K. Mimi chipi hizo message zote ziko hapo mali safi, si story za nini za kusikiliza, nitakupatia hapa, usiende hata kama ni kesho tena niko hapa, akuja aseme vile jina limeharibiwa ama vile nimesema kitu haiko.
Ya, nataka unitumie nani? God chose. Unitumie hizo message zote.
Kila kitu.
Tomorrow I will summon Lady Jacqueline.
Kila kitu hata mpaka hiyo conversation yake yote na hata hiyo barua ya kesi yenye aliniambia ameandikisha DNA.
Ehe.
Hiyo yote ni urongo mtupu.
Yes.
Lady Jacqueline, wewe ulienda ukalipwa pesa huko na Njenga, ukaenda mkaandikisha vitu, wewe mbora tu mradi wewe ushapata kenye ulipata, na ulivyofanya hivyo ulichukua ndege moja kwa moja mpaka Kisumu. Usifikiri sijui hata hiyo maneno yote venye ulifika Kisumu mama, hiyo yote ninajua my dear. Usinione nimenyamaza hapa, nimejua mambo mingi, ni pesa ulipewa kule na venye mlitumia dadangu mpaka kuandikishia hiyo kesi.
Wait, ngoja. Ngoja tunafanya hesabu. Nani tunafanya hesabu? Wait a minute. Nani tupeleke Nyarian. So tuko kwa wait, tuko kwa 20.
Andika 51, andika 51, andika 51.
Tunahesabu mpaka ya nani?
Ah ah,
Tunahesabu mpaka ya yule msichana, yule yule nani alituma.
okay. Haya, hiyo yote
Wewe ulituma 20,000 ya kwanza.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Sasa problem iko hapo. Hiyo siku akawa achukui simu, kumbe ni kunisumpaisha hivyo, akakuwa sijui na hao watu walikuwa na waita akina nani. Nikaambiwa hapo lazima iende Kotonda. Lady Jacqueline kumbe ameniweka pale pending tu. Nikaambiwa sijui Kotonda inatoka na 40K. Hizo message zote ziko hapa eh. Nikatumana huyo mara ya kwanza nikatuma 51K. Nikaenda sijui nikaambiwa sijui magistrate amesema anakula sijui 40K peke yake.
Wait, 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 ngoja. Ngoja, ulitumia nani 51,000?
Aha. Message itakuja nini? Sasa tusi expose kila kitu. Nataka nikuonesha sasa hao wenye kusema majina zinaharibiwa, wacha watajua wataharibu mpaka sura zao juu watatafuta pahali wataziweka sikose.
Aha. Aha.
Mwenye alitumiwa wewe usijali. Si umesikia kutoka hiyo muda yote anichukulie simu ya amekimbia huko kwa tuktuk.
Yes.
Haya, mimi ndio huyo. Nikatuma 51K. Nikaambiwa magistrate anataka 40 peke yake. Kwa hivyo mimi si unaona mimi yangu ni 10K kwa sababu ule yeye ako na zake. Okay?
Aha.
Sasa mimi nikamwambia na simwambie huyo Lady Jacqueline anichukulie simu juu sasa anichukulie simu, mnaenda kuona wewe usijali, na ukumbuke hapa aliniambia yako na kikosi yake na ujue mimi sina access yake tena, simu yake haiendi through na huu mtu ako kimoja na yeye.
Aha. Aha.
Okay.
Okay.
Kwa hivyo ni aje? Haya, wewe sasa hapa tumeambiwa Kotonda, tumeandikiwa magistrate anataka ngapi? 40K peke yake. Kwa hivyo sasa hii yangu ni 10K na nimeambiwa tutapewa majamaa wengine wawili kwa sababu ule mzee si mrahisi vile. Kianja tena na kule kuna polisi.
Itakuwaje polisi watoke all the way, sijui walikuwa wanatoka Kisumu wala walikuwa wanatoka sehemu gani za nchi. Ndio na wananchi nataka mjue sasa vile watu wanaibiwa pesa ama wakora vile wanawakula hii TikTok, mkiimba majina sijui nani sijui jina. Muone sasa vile mboka imekuwa mboka, afadhali sasa hata tap taps kuliko mtu anakuibia wakati wewe uko na shida na mtoto na mwingine yeye anaona mboka. Sasa mimi niko hapa nikaambiwa sasa yeye ameambiwa lazima apewe maafisa wengine wawili na kila mtu ni 10 10. Okay.
Wait.
Kwa hivyo yeye ako na yake 10.
Kupea Lady Jacqueline na maofisa wawili.
na Mama maafisa wanaenda kumbaka kula kwa sababu hii kesi lazima waenda na court order ya watoto. Of which mpaka sistangu aliniambia huo sijui alikuwa anaitwa sijui roya wa watoto sijui alikuwa anaitwa nani, walikuwa na mpaka sistangu hiyo wakati sistangu amefika kule. Lady Jacqueline, unafikiri ulikuwa umejificha sana. Ukweli yote imejiweka hadharani. Kwa hivyo unapotenda kitu ukifikiri uko kwa giza, haiko kwa giza. Venye mlishika mpaka dadangu mkambribe pia hakufurahikia. Pesa venye mligawanya yote iko kwa wasi hapa mama. Eh? Usiende kwa familia watu uone wamegombana na wewe ukaingia huko pichu. Eh? Utakuja kubaki peke yako. Familia chungana na familia za watu sana mama. Chungana sana na hii ni about mtoto. So mimi nikaambiwa wale wa, oh, nini anapewa sijui niliambiwa ni FBI wala ni DCI ama ni Fly Squad sijui. Nao pia wanataka 10 10. Okay. Mimi ndio huyo 20,000 pap. Ukakaa tena kidogo nikaambiwa gari wamepoa nayo sijui ililala Kamulu ikifanya nini, sijui ilienda ikishika maabuzu wapi, haina mafuta na mafuta yenye inawapeleka hapo kutoka Mombasa ni ya 20K. Mimi nikaambia nendeni na hiyo yenye iko muweke na ya serikali. Kwani mimi ndio naweka? Hapana. Wajua mama, hii ni magistrate ndiye ametoa hii order, na tukifanya hivyo huenda sijui utakosa ule mtoto, na lazima tumeandikisha kila kitu, inabakia tuondoke. Ni mafuta tu ya 20K. Mimi chipi hizo message zote ziko hapo mali safi, si stori za nini za kusikiliza, nitakupatia hapa, usiende hata kama ni kesho tena niko hapa, akuja aseme vile jina limeharibiwa ama vile nimesema kitu haiko.
Ya, nataka unitumie nani? God Choice. Unitumie hizo message zote.
Kila kitu.
Tomorrow I will summon Lady Jacqueline.
Kila kitu hata mpaka hiyo conversation yake yote na hata hiyo barua ya kesi yenye aliniambia ameandikisha DNA. Hiyo yote ni urongo mtupu. Lady Jacqueline, wewe ulienda ukalipwa pesa huko na Njenga, ukaenda mkaandikisha vitu, wewe mbora tu mradi wewe ushapata kenye ulipata, na ulivyofanya hivyo ulichukua ndege moja kwa moja mpaka Kisumu. Usifikiri sijui hata hiyo maneno yote venye ulifika Kisumu mama, hiyo yote ninajua my dear. Usinione nimenyamaza hapa, nimejua mambo mingi, ni pesa ulipewa kule na venye mlitumia dadangu mpaka kuandikishia hiyo kesi.
Wait, ngoja. Ngoja tunafanya hesabu. Nani tunafanya hesabu? Wait a minute. Nani tupeleke Nyarian. So tuko kwa wait, tuko kwa wait, tuko kwa 20.
Andika 51, andika 51. Andika 51.
Tunahesabu mpaka ya nani?
Ah ah.
Tunahesabu mpaka ya yule msichana, yule nani alituma.
Okay. Haya.
Wewe ulituma 20,000 ya kwanza.
Hiyo yote.
Alafu ule mama Gatwiri akatuma 30.
Kasheria akampatia 30K.
Nani, nyamaza kidogo, tunaenda na the young bonga na madi bonga na madi bataki, tunaenda step by step. Aya. The first time huu msichana alitumia Lady Jacqueline 20,000. Gatwiri akatuma 30,000. Akasemekana sijui magistrate nini akatuma 51,000. Akasemekana kuna mapolisi kusindikiza Lady Jacqueline kuenda kutoa mtoto ni 10,000 10,000 each. So far tuko hapo, tuendelee. So hebu guys mfanye plus, mfanye multiplication. 20 plus 30 hiyo ni 50. Plus 51 hiyo ni 101.
Kuna hiyo Kuna 51.
Ehe.
Okay, mimi yenye nimetuma kutoka kwa jina langu na M-Pesa hizo ilikuwa ya magistrate, sijui waro ya watoto na korokoso hizo zote hapo. Sasa tu kwa na magistrate kuna 51, kuna 30K, kuna 20K na hiyo ndio nataka kwanza nikutumie, ndio sasa mwenye anasema ni propaganda aandike propaganda yake vizuri na huko mimi ndio naongea kitu yenye imeandikwa hapa. Wacha nitachukua hiyo simu nikieleza kiasi nikimute, nitachukua hiyo simu nyingine nikutumanishe hizo vitu zote.
Endelea. Unitumie kesho tomorrow I will summon.
So hiyo
Sahii watu wamelala. I will summon Lady Jacqueline tomorrow. Ehe.
Kabisa. So hiyo ndio maneno mahali imefikia. Mimi mwenyewe au walikuwa wanaenda kumpaka huko na fulani kodi zao 100,000 from my own account. 20K pia ilikuwa ni for my own, lakini mwenye alimtumia Was with me. Juu ni mimi nitarudisha hiyo pesa.
Ah.
Okay? Kwa hivyo mahesabu iko hivyo namna hivyo.
So wewe, according to you nani?
Lady Jacqueline akitoka kule Kisumu.
According to you, you feel like Uh-huh.
Subiri. Lady Jacqueline akitoka Kisumu ameniacha hapa, ameniandikia niko na deni yake ya 40K. Iko hapa Lady, alafu Mori wacha uja staajabu ya Musa wewe.
Wait, alikuandikia message.
Utajua ni kitu gani unatetea. Mtu atetee mkono yako nayo. Niko na deni yake ya 40K. Sijui DNA ilikuwa inafanywa sijui na pesa ngapi.
Alikuandikia message.
Sisi kwa hapa Mali Safi ni message siko hapa yawa.
DNA. Wait, nani? God choose, hebu nyamaza. After Lady Jacqueline kutoka Mombasa amekuandikia message ati uko na deni yake 40,000, alifanya DNA.
Sasa alikuwa hajatoka Mombasa Mali Safi, bado ni akiwa Mombasa aliniandikia sijui alipatia ofisa gani 10,000, sijui na ofisa sijui mgani ako na kesi yangu sijui 10,000. Iko list venye ameiandika, iko na maandishi Mali Safi, tulia, nitakutumia kila kitu utajisomea.
Ah, tuma kila kitu, ehe.
So kwa hivyo mpaka na dakika hii mimi ndio niko na deni ya Lady Jacqueline ya 40,000. Na hiyo kesi aliniambia aliandikisha ya DNA na 10,000. Hakuna kesi kama ya DNA iko hapa juu nitakutumia na huo onyango wake. Alinipatia huo jamaa mwenye ndio nataka muniambia hata kama watu ni kuharibiana majina.
Ata delete. Wacha nikwambie nani, God on.
DNA
Please screenshot those things. Ata delete. Ata delete on her side. Screenshot them na namba yake yote.
hawezi. Mimi niko na simu mingi, niko na simu mingi my dear. Mimi ukisikia nikikwambia nimejipanga, simu niko na mingi, mtumizi ndio ni mmoja.
Aha. Aha.
Niko na simu mingi, hata ya Waiguru pia iko kwa hiyo message iko mpaka kwa Waiguru. Kwa hivyo mimi sitembei na screenshot.
Aendelea.
Kwa hivyo hata hiyo iko kwa Waiguru, anaweza kufuta kwangu, lakini kwa Waiguru hawezi kufuta.
Ah.
So mimi hapa dakika hii wadau, niko na deni ya Lady Jacqueline ya 40K.
Nani amepandisha Alexi hapa alidanganya? Toka hapa. Huyu alidanganyanga hiyo Alexi.
Mpaka dakika hii Lady Jacqueline akirudi Kisumu, mimi hakuniambia, but niliacha ameniambia ameandikisha kesi ya DNA yenye nitakutumia.
Ehe.
Hakuna kitu kama DNA pale. Walicheza na sistangu, alienda akaandikisha vitu zake pale, na sistangu alisema amejiondoa. Na Lady Jacqueline, ukiniambia sistangu amekataa kutuma ID, we unajua waziwazi hakuna the way unaweza kubetray your own sister. Wale tu ni uravi tu na tamaa tu, unanipata? Ujue ile ni damu, hata kama watanikula wanimalize wale hata wanimalize, mkienda kuchanga maiti yangu itolewe Katari saa hii, hakuna Lady Jacqueline sitakuja kusikwa Kisumu, mtanipeleka mpaka kule Ingo kwetu huko Embu huko huko. Wewe ulifika kule tamaa ikakujaa ukakimbilia huko kutukutuk. Lady Jacqueline hukutaka kujua mtoto wangu anaendelea hali gani, wewe ulikuwa tu kwa excitement.
Wait, nani Alexi?
Mimi ni hayo kwa sasa.
Sikupandi kwa guest yangu, mimi sipendi waongo. Alexi, sikupandi kutoka kwa guest yangu eh.
So Lady Jacqueline, kwa hivyo usiseme ni mambo na kuharibia jina, ukuja hapa useme kama sina deni yako ya 40 na ulirudi ukaruka hawa watu ati ya kwamba wao hukuwatuma. Na hii kesi ya DNA mahali uliandikisha, ukuje uniambie na mahali imeandikwa. Juu mahali safi nitakutumia huo Onyango mwenye niliambiwa ndiye ako na hii DNA.
Wait, wait, nani? God choice. Good choice, God choice. Nani alikuandikia anafanya DNA?
Lady Jacqueline aliniambia ashalipa DNA na akanipatia namba ya ofisa mwenye ako na hiyo kesi.
Aha.
Niulizeni swali la kijinga hivi tu kama mjinga mimi.
Aha.
Kwani kuna polisi DNA huwa inaauthoriziwa kufanyiwa polisi ama ni kwa koti wadau? Juu mnasema hapa ni jina hangoa?
Aha.
Ni jina gani hapo linaharibiwa? Mali safi tu, hata kama mimi niko mjinga, muniambie ni polisi gani anaweza kuauthorize DNA ikafanywe? Si DNA ni koti ina authorize hiyo kitu.
Hakuna. Aha.
Bas, sasa nyinyi mkiniambia jina makachiet. Sasa hapa ndio tulipo. Mimi hivyo ndio nilikuwa nataka kukuja kusema ya kwamba watu waache kufanya mboka na wakati mtu mtoto wake ako in danger, kwa sababu Lady Jacqueline ule mtoto akapata shida, wewe ni mama na uko na watoto, sikuombei mabaya.
Pesa ni kweli huisha, na kweli hawa watu hata ukiona hivyo ile machungu wako nayo ni kwamba mboka wao pia hawataki, lakini ulifanya makosa kwenda kupiga mboka na mtoto wangu Lady Jacqueline, na ndio maana niko hapa kuambia watu ulifanya mboka na mtoto wangu Lady Jacqueline. I was not in mboka. Hawa watoto walikuwa wameitisa msaada, na we instead uende usimame pale kama mama, wewe ulienda ukaongozwa na tamaa. Right, Lady Jacqueline, kwanza ungefuata kenye kilikupeleka pale. Can you imagine how dare you, Lady Jacqueline? Kwenda bado kwa ule mwanaume alikuwa amekuinulia ile nyundo, mwanaume alikurarulia nguo, bado unaenda tu unachukua 30K. How cheap are you? Na mnaniambia ni jina anaharibiwa. Are you for real we mwanamke? Lady Jacqueline, what is that K for you? If I manage it to kutoa 100K, Lady Jacqueline, why betray my daughter? Mtoto wangu akapitia shida saa hii, Lady Jacqueline. Mtoto wangu akapitia lolote, ama ule mtoto wangu apatwe na jambo, kwa sababu internet never forgot. For heaven's sake, Lady Jacqueline, why are you so greedy? Why? Uliona hii kesi imekushinda. Why you took advantage of my kid? Na wewe ni mama na uko na watoto. Kwa nini, Lady Jacqueline? Ni kweli leo utasema ni jina na kuharibia. Why you took advantage for an innocent child? Na huku mnasema mna court, mnasema mnatetea haki, kama hamwezi kutetea haki ya mtoto ambapo all vitu zote hiyo tuktuk, I personally, hiyo tuktuk nilikuwa na uwezo wa kukununulia mimi. Why you are so greedy?
Alexi, ulitumia promise yangu kwanza ndio upande hapa.
Mbona
Aha.
Hiyo ndio nilikuwa nimeleta hapa nini Mali Safi.
So nani? Good choice.
Ningetaka tu nijibu hivyo kwa sababu nasikia bado niko na deni yake ya 40K.
Good choice. Good choice. Nataka kufanya hivi.
Nakusikia, Mali Safi.
Nitumie evidence yote tomorrow saa 3 na nafungua live. Lady Jacqueline lazima. Anita, hebu lipa lawyer. Anita, ehe. So kitu saa 3 tuma evidence yote.
Sawa sawa, Mali Safi.
Guy, that was wrong. So hao watu walikutumia kutafuta pesa.
Evidence ndapeana kaile tukawagige. Niko na kila kitu.
Eh?
Sasa nitakutumanishia zote mpaka hiyo ndeni vile aliandika penye niko na deni yake ya 40K, kila kitu nitakutumanishia sasa hivi, ukuwe na wakati wako wa kusipitia. Unless kuna mtu ako na case, I rest my case up from now. Mwenye ako na kesi Love Modi, sasa wewe ulikuwa unaona majina, uliza.
Sawa sawa. Unitumie kila kitu nani, unitumie kila kitu. Tomorrow tutasummon Lady Jacqueline akuje, tukipata evidence ya kutosa kumsummon.
Haya, Malisafi, nipatie dakika 2 tu.
Aha.
Tushasikiza story yo mama, nilikuwa part of that case tukisikiza pale kwa Lady Jacqueline na kwa huyu mama ako Qatar. Na hiyo story ya Mombasa, we were there. Hatukuwa tumejua kwamba kuna huyu mama alileta kesi pale kotini. Nataka tukuwe very fair. Akaleta kesi. Now what we know ama ile kitu tunajua ni kwamba huyu mama ndo alitafuta Lady Jacqueline. Ukweli ama urongo, mami?
Yeah.
It's true. Hata nilikuwa nimetafuta Mali Safi akachelewa kupata.
Kidogo tu Malisafi, nipatie yeah,
Alinitafuta first, alafu mimi
Nilikuwa nimetafuta Mali Safi kwanza,
okay.
wait, Rafamuli
Yes.
nikapata Lady Jacqueline first.
alinitafuta, alafu mimi ni mtu ya kureply messages late.
Yes. Yeah.
So I think nilikureply ukasema Lady Jacqueline
Okay.
Pia nimeshapata ya nikakwambia nimepata Lady
asanisaidia, si ndio? Yeah.
Yes.
Jacqueline. That is true.
Aha.
Okay. All right. So, thank you very much, Malisafi. So, mama ulitafuta Lady Jacqueline na ukampatia kazi, si ndio? Na ukaileta pale kwa TikTok, si ndio? Kwa High Court. Si ni kweli mami?
Oh, Dan Kus, thank you.
Kabisa.
Dan Kus, naomba la dakika.
Si sawa? Thank you for gifting Malisafi guys. Haya, si ulimpatia kazi na ukaleta pale kwa koti, si ndio? Ukaileta pale kwa koti na ikasemekana Lady Jacqueline atashughulikia hiyo kitu, tukasolve pale ndani na tukasema kwamba watahusisha na watafanya investigations kama tutaweza pata huyo Njenga. By that time tulikuwa tujui ni kama anaitwa Njenga.
But tukasema tutaangalia na hizo vitu zinaenda polepole kwa polisi na watoto and other stuff, na allegations zikakuwa ziko nyingi, kwa maana ulikuwa unasema
Poleni. Rafa ako wapi?
Pole, nilikuwa najiongelesha kumbe mi nafikiria kwani na niko na network.
Mtu amenipigia.
Nimejiongelesha. Okay, sawa sawa. Haya, leta huyu mama hapa juu. Mali safi, na kuomba kitu kimoja. Naomba, najua zaidi.
Burchos kuja.
Lakini naomba
Nani? Alexis sikupandi kwa guest yangu guys. Sikupandi. Well, Alexis alinipromisingi alafu hajaituma mpaka saa hii.
yeah,
Sikutoa pandi.
mpaka naomba sawa.
Mimi huwezi ni promise kitu wache.
So naomba mali safi, twende polepole. Saizi tusikize pande zote mbili, tusiekee mtu kitu, na sisemi tusiamini mama, na pia vile vile tusikize yake yote, tutamsikiza because I was there na nakumbuka nikiwa nimeleta shida kubwa sana. So mama, tumefika hapa mami, na wacha nikuite mami, sawa? Kwa sababu sijui jina yako hii ingine nimesahau, labda ulikuwa unaitwa Nancy something. Sawa, tumefika.
Mama, mimi ni mama, hujakosea.
Aya, okay. Nakuita mami kwa sababu heshima, si ati kwamba unaweza nizaa, but nakuita hivyo kwa sababu heshima. So mami, ukapatia Lady Jacqueline kazi na kesho yake baada ile koti tulishangaa si wote tulipigwa na butwaa kwamba mulienda chini ya maji na Lady Jacqueline akawa ameenda Mombasa, si ndio? In fact tulifika pale wakati Lady Jacqueline akiwa anapigwa na nyundo.
Kweli.
Hapo ndo nilipanda nikamwambia Lady Jacqueline, songa mbali na hiyo nyundo, wacha masifa za nini za TikTok. Kuna watu hawanaga akili, unaweza pigwa nini nyundo, unaelewa? Kutoka pale tukaanza kusikia nini, tukaanza kusikia mtaenda polisi. We advised even you ulikuwa pale ndani, hata at some point tukakosana na wewe because ulikuwa sauti ya juu sana na ulikuwa unazungumza maneno mabaya hata kwa mtoto nini, which ni hasira na nakuelewa. Okay, 200, 200,000 vile umepatia Lady Jacqueline, umesema 20,000 ya kwanza hiyo ni ticket ya kwenda Mombasa, ukampatia tena 51,000, ukampatia tena another 30,000, yakatolea tatu hesabu mpaka ikafika 200,000. Hii breakdown unaweza tupatie hii breakdown kwa haraka sana, alafu utumie hizo, hata mimi usitumie evidence, upatie.
Muli, Rafamuli, wait. Rafamuli, you want to convince this woman. This wait, Rafamuli, wait. Huyu mama alisema alispend almost 20,000, almost 200,000.
Go ahead.
Hakusema 200. Alisema alispend almost 200,000. Na
Na kupata vizuri sana mama safi.
Nimesema almost 200.
ametuambia saa hii hiyo pesa amesema almost 200.
Okay, sawa sawa. Okay, sawa sawa, ni sawa. Nataka hivi mama, ile pesa ambayo ulitumia Lady Jacqueline yote tupatie, tubreakie down ni ngapi, ndio tuweze kumuuliza accountability na ile kazi ilifanya. Manake kwa hii kesi umetumia.
Okay, Kenya nitarudia hapo Rafumuri.
Yes, naam,
Bella.
Lady Jacqueline nimekuambia unasema kwamba wewe ulistukia kwa Mombasa. Ni kwamba bado hii 100K yeye alisema hao watu hawajui, but before then sasa ndio pale arudi kusema nilisema akomboka, ndiye alikuja kuchange tune.
yes.
But mimi ndio nilimuuliza Lady Jacqueline, mbona ushida leo ukiniavoid ukisema hivi na hivi, huu mtu hivi na hivi, mmepatana na yeye na mbona aitishe hizo pesa zote? Jibu lake alinijibu nini Rafumuri, ndio nataka nikwambie, kwa sababu yeye hatasema sio yeye. Na ukumbuke pale mlipoachana kwa live, tuliachana tunakuja hapo, akaniambia yeye hii kesi hataki mambo mengi, ako na watu wengi. Hata aliniuliza ya kwamba kama umenikujia inbox na Lady Jacqueline, kama unasema uongo hapa ukuje saa hii uniambie kama huku niuliza hivyo. Aliniuliza ama ni Rafumuri amekuingia inbox, kuna mtu ananiambia there is somebody behind this. Na kwa kweli mimi nilimjibu hiyo nayo raha hasha, na kama wewe pia ulinikuja inbox useme, na kwa sababu mi huku nikuja hata inbox.
Aya, okay, sasa sasa mama, ngoja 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 kidogo, ngoja kidogo.
Sasa mimi alinikujia akaniambiaje? Aha.
Hiyo akikuuliza hivyo alikuuliza kwa simu ama alikutext?
Ah, nitaangalia juu kila kitu kiko recorded hapa, but inaonekana it's like alipiga juu simu.
Akikuuliza kwamba kama Raf Muli amekukujia inbox. Yeah.
Yeah, ananiambia kuna mtu anaona hako behind hii juu hii TikTok ako na watu wengi sana. Nikamwambia sio Rafumuri.
Akakwambia Raf Muli. Yeah.
Aliniuliza ama ni Rafumuri juu anaona kuna mahadui wanani advise. Nikamwambia amba forward zako wote wanaweza kuni advise warasti ni Rafumuri juu naye hiyo yeye tumewahi charazana mahali sikumbuki kama anapajua ama akumbuki, but yeye sio yeye. Kama kuna mtu atakuja kunipa advice wa mwisho ni huyo.
Now, haya.
Hivyo ndo nilikuwa mjibu.
Ulimwambia hivyo. So hiyo ilikuwa, hiyo ni part of evidence. Hiyo ilikuwa ni text ama ilikuwa ni kupigia na simu?
Mimi niko na kitu kama hiyo, whether kama alipiga.
Ndio.
Kwa hivyo mimi nataka ajue hata kama ni kupiga, evidence iko hapa kwa karatasi, lakini hiko hata jibu lenye nilimpea upo.
Okay.
Akaniambia what is was meaning to her.
Oh, kwa hivyo iko na okay, sawa.
Akaniambia what was meaning to her, yeah, I'm not greedy.
Yeah.
Kenye Mungu amenipangia ni changu, kitapata ni, kitakuwa ni changu. Kwa hivyo yenye imeenda kwa mtu mwingine, I have no problem with that. Kumaanisha nini?
Okay, turudi kwa swali, turudi kwa swali mama.
Kwa hivyo she was knowing nikituma hii 100K, kwa hivyo anajua.
Mama, mama. Mama. Ma'am, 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 ma'am.
Haya, nakusikia.
The person you're dealing with here is a very, very sharp person. Turudi kwa ile swali langu bado. Hii ingine ni side shows. Ndio ifike 100,000 ama 200,000 za Lady Jacqueline, tuakauntie hiyo tu na mipangilio kwa gani peke yake. Hizi zingine ni stories za kuingisha.
Okay, nimekuwa na nimesema tu ukiwa hapa, mimi nimekuambia
Tuendelee tu. Yes.
wacha turuke ile sasa before afike Mombasa, juu hapa tulikuwa tumeenda sambamba vizuri. Hii 100K kwa sababu haiko kwa jina yake atariruka, na ndo nikakwambia mwenye kuni inbox ni mwandani wake sana, na walikuwa kona yeye huko juu nasikia huko kulikuwa na mpaka malawyers.
Naam.
Na Lady Jacqueline nilipomuuliza about huyu mwanamke, kesho yake aliruka futi 20 zenye hamjui. Na hiyo usiku nilipomuuliza ni kwa nini kuniweka kwa giza hivyo, mara ako live, hata live hataki kunipandisha, ndio pale aingie kwa tuktuk.
Na correct.
Nilikuwa nakuja live ananiangusha hapo.
Na hii ngoja kidogo tu, kidogo tu mama. Huyu mwandani wake si ulikuwa unamtumia pesa na uko na evidence, si ndio?
Kila kitu kiko hapa, si ndio? Hiyo nakwambia 100K hii hata nilituma through my own account.
Okay.
Hiyo si hata sikutumia mtu atume.
Lakini correct.
Nani? Okay, ngoja kidogo tu, ngoja kidogo.
Lakini za Mombasa.
Nani? Okay, I want to finish this case because nani, God chose, mami.
Eh?
Unitumie evidence sahi. Just send me evidence just right away sahi.
Eh, wacha nishuke juu siko kwa hii simu. Siko kwa hii simu, wacha nikutumie saa hii.
Shuka shuka, shuka namba yangu. Send all your evidence.
Eh, namba yako niko nayo iko kwa hii simu tunaongea nayo.
Unitumie any pesa umemtumia, hata umemtumia mtu wake na hizo message.
Kila kitu
Unitumie sahi.
zote.
Yeah.
Poa. Sasa hivi wacha nishuke.
Tuma sahi. Yeah, sawa. I want to tell Alexis, sijui Alexis. Alexis, mimi huwezi ni promise ukose kutuma alafu you expect I will happy with you, my friend. You will not upande life yangu. Upande life yangu, usipoendelea nitakublock. Let me just block your fucking ass. Alexi, me I don't do that rubbish. Let me just block you. Huyu mwanamke aliniblock. Mnakumbuka vile huyu mwanamke alinipromisigi hapa? Wacha nikublock. You can't come here nini unipromise alafu nini? Let me just block you mbwa hii. No. Sitaki hii kesi iendelee. Hii kesi wacha itumiwe evidence kwanza, nitaendelea nayo kesho. Cause najua Rafamuli want to interrupt this case. Hii kesi tutaendelea nayo kesho and we will talk about it. Wacha nitumie evidence zote. Rafamuli, nakujua hii game ni mimi ndio ni walimu yenu kwa hii game. I know but hii game inachezwa Rafamuli. So tulia tuandike Lady Jacqueline mporaji. Ya Rafamuli. Ya wacha nitumie my evidence.
Kwanza huu mama nani mami? God Grace, unitumie hizo nini kwa unitumie hai sahi. Hey, Lady Jacqueline, kumbe wewe pia ni kama nyako. Maya hii chai imekuja late. Hii chai ingeshika, wacha nitumie Lady Kia evidence kesho chai itashika. Anita, nimeona Anita hapa. Ali, kuja hapa Ali, ngoja wacha ni follow. Najua Rafamuli want to convince, Rafamuli want to interrogate. I don't know Rafamuli very well. Rauni tunachoma waezi. Tangi niko kazini. Ali, unaomba tu the Kitling roho safi. Ali, tumie tu the Kitling. Ali, naomba the Kitling tu nilikuwa nataka kukuomba. Danko,
Niaje mali safi.
ile mpesa yangu bado nangoja.
Ah, okay. Nimepanda hapa ndaku nini? Ndaku text.
We unakwanga hivyo.
Nimepanda hapa. Ah, mimi niko hapo around obvious.
Aha.
Nimepanda hapa, huyu mama siendi alikuwa na nini na host Zuchu. Ile time ya mzaa.
Eh. Eh.
Sasa mbona hakuona ile time ni mistake, ameanza kuona saizi, ameanza kufuatilia hiyo kesi after amekatazwa kesi ya matanga, ametafuta Zuchu tena, ameanza mboka yake.
Oh, ndio wacha kesho, wacha nitumie evidence kesho nimwanike.
Alafu kuna pesa fulani alinini alichanganga mchango eti anaenda Amerika kwenda kuwekea ule best yake ule wako na cases huko.
Ah. Oh, alichanga.
Alichanga pesa mingi alafu hakuenda.
Anvet. Ngoja kuja.
Niaje buda boss?
Eh. Alichanga pesa.
Hizo
Lady Jacqueline, kesho ni siku yako.
hakuenda.
Wewe pharmacy, hebu tumie kitu bwana.
Wewe boss, sikia bwana.
Kesho tunaingia hao mgiriri vibaya.
Kwani kila siku nikituma kitu sikuwa mpole. Sio mpole.
Eh?
Hata kuna salamu kwanza nituma kitu, hata kuna salamu toa miwani kwanza.
Ulidanganya ile siku ndio maana nikakwambia hivyo.
Nikudanganya watu, wacha ujinga.
Ah, niache jinga kwa life yangu mbwa hii.
Sawa, mali safi.
Ah, Danko sasa unasema aje?
Hizo makesi kesho, make sure akipanda hapo muulizie.
Eh, kesho niko na hiyo kesi, wacha nitumie, hata nimeona msasa kunitumia hizo evidence.
Yeah,
Ya, haya unitumie hiyo kitu nitumia Danko.
wazi.
Ah. Nikupe namba.
No, niko nayo.
Ah, Danko usisuke hapa kama hujanitumia hiyo kitu utatuma.
Niko nayo, niko na namba.
Danko usikue hivyo.
I'm serious.
Umeona hii story ndio maana nimefanya nimeblock nani?
Na sitaki attention na watu hapa.
Alex.
Sasa wewe anaharakisha.
Aya, sawa, wacha ningoje. Guys, mimi usini promise kitu na ukose kutuma. My friend, I'm gonna block you. Lady Jacqueline anaibia watu na Kisumu bodaboda. Eh, hiyo sasa imetokea wapi? Mnataka kuandika Lady, kumaliza Lady Jacqueline kwa ground surely. Imeanza aje? Eh? Victor Cothwell, hi. Woe.
Ala, boss.
Nani mbona mtu promise kitaweta wezana nayo?
Mi like, ni sawa najua promise supposed to be kept. Lakini sija
Eh, promise is a death.
Exactly, lakini mimi sija kupromise. Usiambie watu promise kitu.
We, basi ulikuwa mlevi.
Mimi whatever si mlevi bro, si mlevi.
You was on my life na vile ulikuwa mlevi basi.
Mimi whatever I promise you wanna deliver. Ask around.
Mbona nikuwekelee hiyo story?
Skiza, ask around. Whatever I promise you wanna deliver, I do. And hata wewe unajua I do.
Basi ulikuwa mlevi. Wacha nikusamee wewe ulikuwa mlevi.
I do. Mimi mwambie whatever I promise I do. Si mambo na ulevi. Bro, mimi nikilewa nalewanga na conscience. Najuanga kina ndio nakunywa.
Sema.
Yeah. Lazima kuja kusalimia hapa kwanza. Uache mastori nyingi za. Unajua wewe ni boss kwa life yako sawa. Lakini kwa maisha yangu pia mimi pia ni boss.
Niambie. Niambie.
Uko poa, uko aje?
Niko poa, nitumie 5,000 hapo.
Nitumia 5,000.
Ah.
Na kuna shamba nadaiwa kwanza, uende upromote huko.
This guy is a joker. Wacha nikublock. Mbwa hii. Guys, nauma na kichwa. Wacha nichukue hizo evidence. Wacha nichukue hizo evidence kesho tuta nini? Leo unapandisha hadi vigogo. Tungis, hebu kuja guys, Tungis, unitumie kitu Tungis. We rafiki yangu Tungis, we ndio umeamini. Tungis. Kuna sura fine. Okay. Kwa life yangu kuja kunitusi kwa guys. Block confirm. Block confirm. Mimi kujitusi kwa life yangu. My friend nakublock. Kuna sura fine. Yawa gima woro sana ni chieng' moro na Ana Miriam. Ana Miriam nita sawa sawa. Nani? Ana Miriam. Mia 5,000. Ana Miriam mia 5,000. Nani ametumia 2K? Wa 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 wa. Hapa iko na mpaka recording. Hey hey. Lady Jacqueline, nitakusavia chai hii wiki, hautapumua. Lady Jacqueline nitakusavia. Hey, hey. Hey, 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 hey. Ni kumoto. Mtu ametumia 2K. Ni nani? Ni mskuru. Ni nani ni mskuru? Ni nani ametumia 2K ni mskuru? Nani ametumia 2K ni mskuru? Anaambia mtumia 5,000. Kuna kitu nataka kubai kesho. Ana Miriam mtumia 10,000. Usinikata off hivyo mtu wangu. Oh, Maggie, thank you so much. Oh, ni Maggie. Kimeumana guys. Kimeumana. Huyu sana kwa anasema ukweli. Guys, wacheni niende nitoe evidence niweke evidence nini? Ni set evidence. Wacheni niende ni nini evidence. Nimeona nimetumiwa mpaka hizo mapesa pesa messages. Stacy. Stacy usiwe hivyo. Stacy hebu kuja guest. Stacy usiwe hivyo Stacy. Stacy usiwe hivyo. Ana Miriam, thank you. Stacy usiwe hivyo Stacy. Mimi uliniambia all right mpaka nikangoja nikangoja Stacy surely. Stacy, hebu check your DM. Haki Stacy anipenda ni moderator wangu surely. Guys, thank you so much. Wacha niende hizi recordings. Kuna hizi ma evidence, wacha niende niangalie. So kesho.
Ulalangi?
Ate?
Majukumu yamekuwa mengi mpaka siku hizi ulalangi.
Majukumu gani?
Ya mtoto mwangalie sura vile imekaa.
Eh?
Umenyoa mandevu. Yani you want to look young and the way you are old, Malisafi.
Am I your father?
You can never be my father. My father can never be ugly like you.
Hebu get the shit out of here mwanamke mkorogo ndio maana ulitoka kwa mahindi. Umbwa hii.
Na siendi mahali.
Toka hapa gasia.
Mbwa wewe.
Stacy. Ningoje. Stacy ningoje. Stacy. Guys, nimetumiwa evidence nataka kwenda kusoma. Kunyonga inbox. Mimi nataka pesa, wewe unakuja kuninyongesha hapa. Mbwa.
Ya wewe tulia Stacy, nataka kutumia Stacy. Siwe hivyo Stacy. Guys, wacha nisome hizo evidence. Wacha nisome hizo evidence tutaongea. And I thank so much.
Eh, ni nini trouser inafanya kwa kifua?
Fourth floor.
Mhm.
Eh. Mambo.
Poa sana. Mali safi, nimeangushwa juu ya nini? Nilikuwa na Emashile. Hebu tucheze tatu alafu nikutandike niende kwa Emashile.
Nataka ku address the nation.
Cheze kwanza.
Guys, mtani gift.
Tatu tu, best of three.
Tatu sawa. Sawa guys, na
Guys, best of three, twende guys, twende.
Motherfucker. Malisafi uko na nyota. Malisafi ni wewe uko na wewe na Joffrey mumebarikiwa na nyota ile ya kupendwa na watu original. Lakini yeye lazima aforce. Ndio anaiba nyota za watu, anaiba ma content za watu.
So wait. Hebu ngojeni kidogo. Au kalijua leo na Os Janabi Junior na bibi yake. So he was aware. So alifungua nembe surprise au kwa kifungua live. Eh. How is my brother? What the hell going on?
Auka is not your brother Malisafi. Brother ko manote richa moganda jela. Because
Brother yako Malisafi hawezi kuunda content kama yako on the same day yenye unaunda.
Brother ko manote rimi ng'ama That is not your brother.
So mimi nilianza hii content au pia ameingilia.
Boss.
Chich koda mokwongo.
An gi sechego nyathini nyathi matin to seche kaendi emane in mana paro kodi parono ema nomiyo mana abiro apenji to nikona ni ok in.
Hadi ukamuuliza, si dong ninyisa ni si uliniuliza, uliniambia wewe uliniuliza uliketi na huyo mtoto chini hadi ukaribu umchape hadi umchape na mamake, unakumbuka? Iparo
Yeah.
Ninyisa niya nini nirido negi ino wang' nikech niwinjo ka e TikTok kae ng'ato wacho ni in ema nimiyo nyari ich, koro ino wang' gi wachno.
Mano nosekona nawinjo ka ni an.
Mwiti nyamaza kidogo. Eh.
Aya, wacha ni translate. Fellow, wacha ni translate hiyo ili Mwiti asikie. So Felix anamwambia baba mtoto ya kwamba baba Zuchu ya kwamba wewe ulikasirika kwa sababu ulisikia kwa TikTok watu walikuwa wanasema ni wewe umepatia mtoto wako mimba. Waelewa? Sasa ndio sababu alienda akauliza Felix kama ni yeye alipatia Zuchu mimba. Guys, this thing is so messed up. Like why would a father anyway guys, chukueni tu mic. Yaani wewe umesikia kwamba wanasema ni wewe umepatia mtoto wako mimba, alafu sasa unaenda round kutafuta kijana mwingine kuuliza kama ni yeye alimpatia mimba. How do those two relate? Ndio sababu nasema huyu baba anajua nani amepatia mtoto wake mimba. Ukweli semwe, anajua.
Okay, ni hiyo time venye baba alisikia eti watu wanamsema jina eti yeye ndio alipea mtoto wake ball. Akaenda akachukua Zuchu na mamake karibu aliniambia karibu awachape hapo kwa hadi Zuchu wakamwambia wamejua baba ya mtoto, of which alisema Odasi. I think hiyo jina Odasi ni very familiar ya Lady Jacqueline.
Yes, tumeshaisikia before.
Yeah. Sasa alisema Odasi, unaona? Hadi kuna siku baba ya Zuchu alisika Odasi nomako ni mako nidhi mako Odasi baba Zuchu inyaparo kane wani sport andingo ma imako mikawo kine mar apiko mikalo kod ndare dhi kode to kot.
Aya, ngoja ngoja ngoja. Sasa Felo anaambia baba Zuchu ya kwamba siku moja wakiwa kwa sports Andingo alienda akashika huyo za Odasi. Baba Zuchu alienda akashika huyo Odasi akachukua kifungu yake ya pikipiki. Aya, baba Zuchu, gima Felo wacho no be na diera. Gima Felo wacho no.
Gima Felo wacho no
Ehe.
Notimore odiochieng' mane Felo biro dalana ka.
Yeah, aha.
Mane Felo mane Felo biro na dala
Ilifanyika siku Felo alikuja kwetu.
Koro kobiro ka moa dala ka E odiochieng' mana penjo Felo dalana kat nokwera ni ok en. Chieng'no ne sport nitiere mana winjo wach mar Odasi no nawuok awuoka gi sechego ka iye owang' madhi e sport kaka owacho notimore. Toke no Odasi no nokona ni en noting'o nyathini gapiko en nokomiye ich. Najuogo asienyora.
Okay.
Yes.
Right. So
Koro emomiyo awacho ni wuon emomiyo awacho ni nyathini emong'eyo ng'ama nomiye ich nikech an nikona ni Odasi no nadhi ire sechego miwinjo ni Felo nena no mano notimore. To Odasi no nokwera ni ok en.
Right.
Ni en japiko mane ting'o ji mane ting'e gapiko kadhi kode Rapogi sama ne dhi tim shopping.
Aya, kwa hivyo anasema ya kwamba yeye venye Felo amesema ya kwamba Baba Zuchu alifukuza huyo Dasi mpaka ndani ya mahindi, akaenda mpaka akamnyang'anya kifungu ya nini motorbike. Odasi akamuuliza Odasi hapo, Odasi akasema si yeye, the only thing alifanya ni kubeba huyo mtoto kutoka hapo nyumbani mpaka shopping center Rapogi na pikipiki yake. Kwa hivyo yeye sio mtu mwenye amempatia mimba. Wuon Zuchu, Odasi ni Felo, uko na namba ya huyo Odasi? Unamjua Odasi ni nani?
Odasi namjua ni nani?
Aha.
Odasi namjua ni mtu, ni kijana fulani, ni mtu wa boda.
Ni mtu wa boda.
Ni mtu wa boda. Sasa
Si huyu msichana, wewe msichana na si uongee. Tuambie nani ndo baba ya mtoto.
Zuchu, Zuchu ongea. Zuchu.
Unatupea stress ama Lady Jacqueline tuchange huyu Zuchu aekwe ndani. Ashikwe polisi aseme.
Inafaa ikwe ndani. No, that's the only way. Inafaa ikwe ndani.
Acha nikwambie baba, this is not normal. Hii tujazoea hivi, hii si kawaida. Hata si 16 year old, hii ni 14 year old. Mmemnyang'anya usichana wake. Huyu anafaa kuwa anacheza huko na kalongolongo na wenzake. Yeah, si kulea mtoto wa kanini at this age. This is not normal. People guys, watu wanafaa kuwa kamiti, washikwe kwa sababu ya hii story.
Hebu kidogo kidogo tu Mwiti, acha niongee na Baba Zuchu. Okay, wuon Zuchu.
Yeah.
Ineno kaka ineno wan ka ji ni ka dhano 3,400. Wadwa konyi mondo ing'e ng'ama nomiyo nyathino ich kata ng'ama noketho ratich nyathino kadhi skul. Koro wan be ok wa fight, ok wan jolweny madwa dhawo kata kodi. Wadwa mana ng'eyo ni
An aonge dhawo gi ng'ato, aonge wach, kata in aonge kodi gi wach.
Okay, wadwa ng'eyo.
Gimiwacho manotimore no. Eh?
Nikech kata an jogi ketho nyinga e site ni, e platforms gi, iyudo ka kadhi kamoro to aonge kwe. Koro wadwa ng'eyo ni wuon nyathino en ng'a. Kendo gino kendo bedo serious. Koro en very serious. Kendo kinya bedo ni inya bedo inya chiwonwa time ni kiny to wawuo kodi wang'e nyaka nikech onyisowa nying ng'ato ni V, akene Vincent, I don't know. Ametuambia mtu wa Vin.
Vin, amesema Vin. Yeah.
Sasa tunataka tuende tujue huyo Vin alikuwa anaishi wapi hapa Ndingo na alikuwa nani na anatoka wapi. Tuanze hapo. Ama kama kuna wale wenye
Kora penji.
Ngoja kidogo. Baba Zuchu, ngoja ni translate kitu Felo amesema.
Apenji.
Baba Zuchu ngoja. Guys, Felo anamwambia Baba Zuchu ya kwamba sisi sio adui yake, tunataka tumsaidie ajue ni nani alimpatia mtoto wake mimba, waelewa? Na mpaka akamuelezea ya kwamba hii kesi sio haitaenda, haitapotea, ni kesi serious, waelewa? Alafu akasema ya kwamba kesho ataenda yeye mwenyewe Felo wajue huyu Vin yuko wapi, na hizo ndio vitu ameambia baba Kezuchu guys. Haya, ongea Baba Zuchu, ongea.
Lady Jacqueline, Lady Jacqueline, wacha tuulize msichana mara ya mwisho. Wewe Zuchu, kuja kwa kamera. Kuja kwa kamera Zuchu. Zuchu, kuja kwa kamera. Nikuulize nani alikupea mimba Zuchu? Mtoto ni wa nani?
Ni huyo.
Na huyo nani?
Huyo Vin.
Vin, okay, Vin. Umesema Vin. Unajua penye Vin alikuwa anaishi?
Nimejua.
Sasa kesho mtaenda na Felix hadi kwa landlord akupee namba ya nini, ile namba alikuwa anatumia kulipa nayo rent ya hiyo penye alikuwa anaishi.
Na huyo Vin alikuwa wa wapi? Ne en jakanye? Ne en jakanye Vin no? Like alikuwa wa wapi?
Akiano jakanye.
No, fellow, imagine anaulizwa Vina alikuwa anatoka wapi?
Bia bia.
Anauliza Vina alikuwa anatoka wapi, anasema hajui alikuwa anatoka wapi.
Kesho kuja.
Kwani unaweza date
Guys,
Tena ujui penye alikuwa na tena ujui penye alikuwa.
stranger? Unaweza date stranger?
Sema sasa anajua penye Vina alikuwa.
Yeah, anaulizwa penye alikuwa anatoka, yani kwao ni wapi?
Home ground.
Kwa sababu huku kwetu Mwiti, ukiwa umekutana na kijana lazima umuulize iya kanye, yani we ni wakuwa wapi, kwenyu ni wapi?
Home ground. Juu nini mlango zingine ziendani, uwezi oa kutoka the same nini?
The same line, The same community.
Same clan. Yeah.
Sherakai ni kama yeah. Endelea.
Koro
Yeah.
Koro an gima tong' dawachi iwinjo ka chieng' mane Felo gine napenje to chieng' ne mana dhi ir Odasi to nokona ni ok ma koro ka tong' giyudnago ni en ng'ani amba onge wach ka tong' gikonya yude lakini an ang'e ni en Felo to ochako okona ni en Odasi mana adhigo sama winjo ni Felo neno wago Odasi no mo Odasi no nokwera ni ok en koro naduogo asienyora. Koro ka tong' obi mokonya yude aonge sida kiny obi abi arwake thuolo an aonge gi wach.
Okay. Hebu translate fellow, to translate kitu baba amesema kwamba kama tunaweza msaidia apate mtu alipatia huyu mtoto wake mimba, tutakuwa tumemsaidia sana.
Okay, sasa
Hata yeye anataka sana. Venye aliambiwa ni Felo, akauliza Felo, Felo akasema si yeye, akaambiwa ni Odasi, Odasi pia akasema si yeye. Sasa hata yeye alishindwa ni nani alipatia mtoto mimba. So hata yeye anataka jibu.
Niulize Lady Jacqueline, Lady Jacqueline, kwa nini msichana aliaccuse Felo? Wewe Felix, acha nikwambie Felix, let me tell you something very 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 important. Hata venye unaongea ukiguguma, ukiwa unaogopa, acha nikwambie. Mimi nini kama huyu msichana kama ulishaimuguza unaenda ndani, you are going to jail. Unasikia? Huyu ni mtoto mdogo sana. This is a baby. Huyu ni mtoto mdogo 14 year old.
Hata wewe Mwiti utaenda ndani juu hata jina yako
Mimi siko huko, wewe ndo uko huko na yeye, ukishinda na yeye.
Na mimi siko.
Ukishinda na yeye.
Mwiti, tuko very serious, wewe una joke, wewe acha zako.
Ulikuwa kwa nini msichana ni mjinga aseme ni wa Felix?
Kwani naweza kana baba Zuchu hivi tu joke bana.
Huyu msichana ni mjinga aseme ni wa Felix. Mimi niko huko, nishaifika Kisumu lini, unaniambia pia mimi nitaenda ndani.
Basi nyamaza, tukue very serious juu hata mimi chenye nataka kujua, juu hata mimi nataka kujua.
No, I am very very serious, but you cannot accuse me. Like anani accuse aje Lady Jacqueline mimi sijaifika Kisumu? Hata sijui Kisumu ni wapi.
Imagine hata hujai kutana na Zuchu.
Okay, Lady Jacqueline, nikuwe mimi.
Na hata yeye anajua ile kitu ya Zuchu ni content.
Mimi najaribu kuwasaidia, najaribu kuwasaidia.
Ile ya bibi ya Mwiti ni content. Yeah. No, fellow, tusaidie tu. We need the truth.
Najaribu kuwasaidia na nyinyi najua mimi naweza like, naweza drop.
No, fellow, we need the truth. Felix, we need the truth. Tusaidie tu tafadhali.
Naweza drop juu hizi naye juu hata mkinipata leo ama kesho mnipeleke DNA si mimi naweza drop.
Ndio nasema, sikiza.
Okay, ni sawa, but tusaidie kwa sababu sasa ndio uko huko, tusaidie tupate mwenye alipea Zuchu mimba.
Nisikiza.
No, but acha nikwambie, by the way, naweza kuwa na joke, naweza kuwa na joke, but hii story ni very very serious.
Kuja pole pole young boy. Young boy kuja pole pole.
It's a very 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 serious story. Naweza kuwa na joke joke hapa ama tunacheka cheka kwa comment section, but hii mambo ni mambo iko na uzito.
It's very serious. It is very serious, guys. I don't know if the people realize.
Iko na uzito.
Mimi unajua mpaka nimefikiria ama niende Awendo nitafute huyo mtu.
Yes.
Yaani nimefikiria maneno zote. 'Cause niko tu na ile guilt. Yaani mimi ndio niliweka huyu mtoto kwangu for a very long time, many months mpaka kazaa. Na mimi nimeacha tu akaenda hivyo bila kujua ni nani alimpatia mimba. You understand?
Sahii tunaongea.
It is really
Sahii tunaongea. Sahii tunaongea na bado hii story itarudi tu hapa tuongee.
Haitawahi enda. Hii story haitawahi potea.
Okay, sikia. Tunajaribu kutafuta solution venye tunaweza solve hii mambo, tujue baba ya mtoto na Mwiti anakuja na story zingine. Kama tunaweza kaa na huyu mzee baba, huyu baba Zuchu hapa na tunarudi tunaenda tu hivi tumalize hii story tujue tunaanzia wapi.
No, no. Kiza. Felo. But Zuchu alikuwa accused. Zuchu alikuwa accused.
Okay, alini accuse ako pale anaweza ongea. Mi niko very free, aongee kama ni mimi ase, kama kuna venye tumewahi fanya kitu anaweza tuambia hapa watu wajue. Kwanza niko very sober with that.
Wewe na Felix mmeshaikuwa na uhusiano wote?
Hapana.
Haya, ni saa yetu tumemaliza.
Okay.
Yeah.
Yeah.
Mbona na force issues?
Haya. Okay, so Felo, kesho unaweza enda kwa hiyo plot. That's number one. Number two ni kwenda kwa chief. Kwa sababu we need to get that person arrested. But first of all lazima tujue ni nani.
Jacqueline afanya aje hizo details? Jina ya plot, mwenye plot aambie baba yake. Sasa mimi kesho hata akienda shule mi ni deal na mzazi kinya deal wuon-gi.
Jacqueline, ama to involve polisi.
We'll have to. Lazima tu involve police because
No, I think we should involve the police. Like kuna police station huko Awendo, kuna police station. No, but then on a very serious note, we need to have we need to nini polisi, we need to involve the police. Oh, yeah,
Malisafi, guys, Malisafi hayuko guest. Hayuko guest. Yeah. Yeah. So Felix, inyalo ginene nikech wuon Zuchu, wacha nikuulize baba Zuchu, umewahi enda ukaripoti hii issue kwa police station kwa sababu mtoto wako aliharibiwa, waelewa? Beside the me go report ka police.
Ka police.
Ehe.
Ka polis nadwa nago sama ne mino kana penjo Felo gi mondo go dasi che mano miya dhi iro dasi mondo miya amak odasi kaka winjo nokono akawo key mar seche ka. Emane seche ka mane miya adwa mako ok sani ni chon.
Aha. Lakini unajua lazima upige ripoti kwa police station na kaigo report ka police. Iwinjo. Korigo report imi unapewa OB, waelewa? Unapiga ripoti unasema mtu alipatia mtoto wangu mimba. Inasemekana ni mtu anaitwa hivi Vin ama mtu anaitwa Odasi. Alafu polisi wanaandika report ndani, wanakupatia kitu kinaitwa OB. Sasa hiyo OB ndio itatusaidia kutafuta huyu jamaa mpaka tumshike tumweke ndani. Tuta make sure huyo Odasi pia ameshikwa, amewekwa ndani. Waelewa? Ebende wabo make sure ni omake Odasi no be nyaka pod wamany muwamake. Kaesto Vin no bende wamanyo to wamako. Koro polise machako tijgi gipenjo kaka ng'ama no ginene. Last time tulikuongelesha Baba Zuchu, ulituambia ya kwamba hii kesi ikienda polisi haita succeed, ya kwamba hata sijui nani tena alishikwa akawekwa ndani akatolewa keshowe. Baba Zuchu,
Aya, acha ni mjibu, acha ni mjibu.
Ongea.
Baba Zuchu, hapa ni TikTok, hata NTV, hata kwa news utapata utajiona. Hapa tuko TikTok na tuko na nguvu sana. Tuko na nguvu sana. Kama huyo aliachiliwa, huyo ni huyo, lakini huyu tutampata na atashikwa.
Iwinjo gimokoni Zuchu. Zuchu, hebu ongea.
Yes.
Iwinjo gimokoni okoni ni ya TikTok ka wuon Zuchu. TikTok ka onge kuma story ni dhie. Ibo po mana ka in e TV. Nikech ing'eyo ng'at momiyo ing'eyo ng'at momiyo nyathini ich tiling'. Nyithindo ma jo higa 14 ok mak ich Kenya ka. Ka gimako ich, ng'ato nyaka maki. Iwinjo? Ng'ato nyaka maki.
Ng'eyo to ok ang'eyo. Ok ang'eyo.
Yeah, ok ing'eyo ga wachno. Yeah, watoto wa 13, 14 years hawashikangi mimba hapa Kenya.
Ok ang'eyo ni ng'ama nomiye ich.
Wakishika mimba lazima tufuatilie ni nani amewapatia mimba. Au ni watoto wadogo, sio wasichana wakubwa.
Ng'ama nomiye ich takia.
En nyathi, iwinjo.
Yes, is a baby.
Yeah, that is a kid.
Nyathi to en nyathi kata
Ai, surely.
Kata moluwo ba maduong' ne pok onyuol, maduong' ne pod dhi skul e secondary kacha ma maluwe ma mar ariyo.
17 years. Yes. So emomiyo wachni Zuchu ing'e niya, guys, Mwiti, wacha nikwambie kenye kitafanyika na Zuchu. Zuchu anaona hii kitu kama with the mind of a child. Anaona hii kitu with the mind of a child. Aoni ni kama bado atapatikana. Anafikiria ya kwamba akidanganya danganya danganya hii story itaenda, kwa sababu ako bado ni 15 years, she's only a kid. So anaona ni kama anaweza danganya tu watu mpaka hii story iende. Ajui ya kwamba hii story haiendi popote. Zuchu, hii story haiendi popote. Zuchu, yo, uko hapo?
Na Na unafaa kuwa faster. Tueleze baba ya mtoto ni nani?
I am going to be fast. I'm going to pursue this thing very, very hard tomorrow. Yeah. 'Cause iwinjo wuon Zuchu emomiyo jomoko koro ne ochako story, ndio sababu watu wengine walianza story ya kwamba ni wewe ulifanyia mtoto wako hivyo, kwa sababu una nini, unaficha. Kama sio wewe ulifanyia mtoto wako hivyo, kwa nini hujatafuta mwenye alikufanyia mtoto hivyo? Kwa nini hujaenda ukamtafuta? Yaani unawezaje kaa na mtoto wako kwa nyumba na unajua very well ya kwamba ni mtoto wa 14 years ameshika mimba na ubabaiki uangaike utafute mtu amefanyia mtoto wako hivyo? Iwinjo mane penjo majinigo. That is why bado TikTok watu watakuona kama mshukiwa, mshtakiwa.
Ema nomiyo arido ne Felo mobiro dalana Ka kanaparo ni en.
wewe. Ama ni wewe?
Kasto ema nomiyo kowinjo wach mar Odasi to nadhi mana godiochieng' achiel. Koro chieng' cha ema nadhi kawo action ne gin kane en Felo nadhi kawo ne action chieng' cha. Kano Felo osekwera dalana ka manobiro dalana ka to kwera ni ok en. Achako awuok adhi ir Odasi no ma mae ki mar apiko ma kata ka tek ne wadhi ka polis nokona ni en japiko ok en. Odiochieng' no koro mano action manakawo.
Okay. Aya, to ng'at miluongo ni Vin. Bing'eyo ng'at miluongo ni Vin? Zuchu owacho ni ng'at manomiye ich kendo ochako loko story owacho ni iluongo ni Vin. In fact niko na recording hapa nikiongea na Zuchu. Wacha nitafute hiyo recording nikimuuliza nani alimpatia mimba. Akanipatia watu watatu. Wanyisi gima Zuchu nowacho. Bing'eyo ng'ama iluongo ni Vin?
Vin no takia.
O Vin no king'eyo.
E, Fele mane ang'eyo to kanokona no Odasi to na iye wang' madhi ne Odasi ma kis mar apiko ma kata ka tek nwadhi ka polis chieng'no to nokwera ni ok en. E nokwera ni ok en.
Watoto P Lady Jacqueline.
Min Zuchu nitie. Min Zuchu donge nitie?
E, min Zuchu nitie.
Oh, to en ang'o miyo en bende onge gi wasiwasi? Mamake yuko.
An modwara An ema nodwara pok odware.
Anaishi na mzee.
Eh, awinjo kowuoyo kanyo, ako hapo anaongea. Ako hapo anaongea.
Ah, onindo. Onindo kacha wan mon gi nyathini ka.
Onindo.
Eh, moko dware tachiewe achiewa.
Onindo.
No, mzee hatucheki. Hatucheki mambo mambo ni mambo mazito.
Mpaka nacheka,
Mzee hatucheki. Hatucheki, tuko serious. Hapa ni mambo serious. Tunataka kujua nani alipea mtoto mimba. Anaenda Kamiti, hatucheki. Watu wanaenda, tunafungisha watu, wataenda kuozea huko. Hii ni miaka 40 ndani, miaka 40 ndani ya cell, Kamiti maximum prison. Yeah, so hatucheki, tuko very very serious.
Wuon Zuchu wuo, wuon Zuchu wuo, wuo, wuo.
Awinji. An serious kuomu ng'at achiel obi mondo okonya loso wachno mondo kok ung'e ni an serious.
Maje Lady Jacqueline, sikuwa translate sasa akiongea Kijaluo ndio niambie.
Ako serious. Anasema mmoja wenyu akuje anisaidie kutatua hii maneno, niko serious. Amesema sasa officially ametu request tumsaidie. Dong fadhe mane kaki wacho.
Kamano.
Yeah, for the first time amesema anataka mmoja wetu aende amsaidie kusolve hii maneno. Ako very serious. Yeah. Yeah, mamake wamesema mama amelala guys. Wacheni tumwache mama lale. Wamesema amelala. Yeah. Yeah, niko na recording, an gi recording moro kawuoyo gi Zuchu kapenje ng'ama nomiyo ich. Wamany recording. Wacheni nitafute hiyo recording. Niko nayo.
Zuchu, Zuchu, tuambie mbio mbio nani tuambie penye baba mtoto wako tumalize hii kesi. Juu haitaiisha. Unadhani itawaiisha? Haitawaiisha.
Sijui
Kwa Piba tumwambie Felo kesho akuje.
Ya aende kwenye kwa ule nini, huyo landlord atapeana namba ya huyo mtu kwa sababu alikuwa anamlipa nyumba na pesa na nini na M-Pesa, niko sure landlord wa hiyo nini, hata kama Felo inawezekana tuende tupe chief 2,000 aende na chief Lady Jacqueline kwa huyo landlord tutapeana 2,000 aende ape chief wazo wafanye na yeye hiyo kazi kwa landlord.
Yeah, ni sawa hivyo, ni sawa hivyo. Aya, natafuta hiyo recording niko nayo mahali nikimwongelesha huyu mtoto. Na hata hapo ndio sasa, unajua hapo ndio sasa alimix maneno, hata unashangaa ndio alisema kabisa ya kwamba hata yeye, oh, ndio hii nimeipata. Ngoja.
Collins.
Aya, so this is the recording.
Achiel. Iluongo ni Collins. Achiel iluongo ni
We mondo akete, wacha niweke kwa nini, kwa ni connect kwa nini. Sasa hapa ndio aliniambia na nitamwambia ni tarehe ngapi. Hapo ndio aliniambia ya kwamba ajui baba ya mtoto wuon Zuchu. Zuchu nokona ni en okia wuon nyathi ni ne en gi boyfriend adi adek. Waelewa? Jamani, mtu anasema Lady J you're a betrayer. This is a 15-year-old child. This is not an adult, guys.
Elewi Lady Jacqueline uzito wa hii mambo.
Nyinyi hamuelewi.
Guys, you people, guys, this is not normal. It is not just normal, guys, for a 14-year-old. A 14, one, guys, 14-year-old amekuwa pregnant. Guys, it is not a joke.
Haki hawaelewi hao watu jamani. Na hii kitu haitatoka.
Guys, hamuelewi uzito.
Aya. Okay, one minute. Acha ni compare. Okay, imeconnect. Aya, so, koro wuon Zuchu chike iti winj gima Zuchu wacho ka. Sawa. Aya.
Achiel iluongo ni Collins.
Achiel iluongo ni Collins. Koro nokona ni en gi boyfriend adi? Adek. Iwinjo? Koro ni nonindo gi yawuoyi adek. Koro kia ni wuoyi mane manomiye ich. Iwinja wuon Zuchu? Mane gima Zuchu nokona tarik 6 dwe mar 3 mar higani. Ka eka kapod nyathi tin. Bang' ka mane chieng' ma nani wuod Phoebe nobiro e ot ka mondo wachak kaka wanyalo konyo Zuchu ochak golo wer. Iwinjo? Koro nwabedo gi bura gi wuod Phoebe mana ei oda ka. Koro ka wuod Phoebe nwawuoyogo, guys, I'll translate to you. Ka nwawuoyo gi wuod Phoebe, to wuod Phoebe nowacho niya, Lady Jacqueline, konyo nyathini tek nikech en gi nyathi ng'ato. To ng'at ma en gi nyathine ni wakia ni en ng'a. Koro kwa nyathi nwagolo kode wer, nyaka wang'e ni ng'at manomiye ich en ng'a. Iwinjo wuon Zuchu? Ya? Kanyo ema koro wuod Phoebe nokona ni tem mondo mi iwuo gi nyathini bang'e. In fact wuod Phoebe nowuoyo gi nyathini kabisa mokone niya, kata bedo ni ok idwa nyisa ng'ama nomiyi ich, make sure ni bet gi ma chalo mamau, bed kode piny mondo inyise ni ng'ama nomiyi ich. Emomiyo bang'e koro Zuchu koro notemo nyisa ema koro na record. Guys, Kenya nimeambia baba Zuchu ni hivi. Wuod Phoebe alikuwa hapa, yeye ndiye aliongea na alikuwa ameogopa kutoa wimbo na huyu Zuchu kwa sababu Zuchu ako na mtoto na hajui huyu mtoto amezaliwa na nani, baba mtoto hajui. Akatuambia ya kwamba hii inaweza leta shida huko mbeleni. Mjue ya kwamba huyu Zuchu kulikuwa na plans ya kumsaidia. Auka alikuwa kwa hiyo mpango, Mtandao Varsity alikuwa kwa hiyo mpango. Tulikuwa tunataka tumsaidie atoe wimbo. Wuod Phoebe naye akasema anataka kumsaidia. Then Wuod Phoebe came to my house. We had a meeting, alikaa tu pale. Ya, na akasema ya kwamba there is no way tunaweza anza kurecord wimbo kwa huyu mtoto mpaka tujue history ya mimba. Itatuletea shida huko mbeleni. Inaweza kuwa ni mtu mwenye ako connected, mtu mwenye itatuletea shida. To make sure tumemaliza hii part ya RAPE kwanza, ndio ama defilement, ndio sasa tuende kwa hizi maneno za wimbo.
Ndio sasa ndio after that ndio sasa Zuchu alianza kuniambia what Phoebe akishaenda. Na this is what Zuchu said. Zuchu told me alikuwa na watu boyfriends watatu, na akasema hizi ndio jina zao. Sikizeni guys.
Collins.
Collins. Imagine anafikiria. Imagine mpaka anafikiria. Achiel iluongo ni Collins, mmoja anaitwa Collins, alafu mmoja anaitwa, alafu ako hapa anafikiria. Do you see how it is so no, aki with Zuchu is so hard, guys. Well, let me continue the recording. Anafikiria jina.
Jogi ne miga pesa.
Namuuliza, hao watu walikuwa wanakupa pesa?
Are you sure? No give me pesa.
Akasema hapana.
Collins wachiel iluongo ni ng'a?
Anafikiria jina bado.
Vin. Aha.
Aha. So nikamuuliza Collins, mwingine anaitwa nani? Akaniambia mwingine anaitwa Vin. At least hiyo jina Vin sasa tumeisikia mara mbili. Hii ni tarehe 6 March na leo ni tarehe 27 April. So hii jina Vin tumeisikia twice. So aya, tuendelee. Aya.
Achiel.
Anafikiria jina. Anasema alafu mwingine anaitwa, alafu anafikiria. Aya, tuendelee.
Jaote. To gite gia but dala.
Aya, mwingine anaitwa Jaote. Iwinjo wuon Zuchu, ing'eyo jogo te? Unawajua?
Jaote.
Wacho ni Collins, alafu wacho ni Vin, and then wacho ni Jaote. Ing'eyo gi, unawajua wote? Ing'eyo gi?
Mokona ga kia, an nang'e mana mane wachona ni Odasi gi ng'ane mana ng'eyo weche ka mane owang'o iya seche ka mana ng'eyo ma okona ga kia. Koro gin ji abich.
Ja, koro wan gi ji adek.
Koro gin ji abich koriwore gi ji ariyo mana ng'eyo ka koso.
Koro gin ji abich total. Felo, Odasi, Vin, Collins, Jaote. Sasa ni watano. Kwa nini baba mtoto anacheka?
Lady Jacqueline, all the best. Mimi huyu msichana zi. Ah? All the best.
Ni mwongo sana. Haki Zuchu anadanganya. Ona nani Mwiti ameenda kwa sababu ni uongo mingi aziishi. Mwiti ameenda. Wane na wuon Zuchu, wane. Guys, celeb wetu amedrop, mnaweza sasa panda muongee. Ya siku anataka mpande hapa mmalizie celebrity nini ewa. Asa mpandeni muongee na Zuchu at least, you know, real squad anataka kupanda juu. Aya. Aya, hebu wane na wuon Zuchu wuo.
An kanyo tong' tama wuoyo nikech action mana kawo nadwa kawo ne Odasi gi Felo mamoko gi koro akia koro kanyo tong' tama wuoyo.
Okay. Okay. Guys, I'm just upping people. Now up kidogo. Tuwe na hii conversation tumalize hii story, alafu kesho sasa tushughulike. Kwa sababu there is nothing else we can do, guys. This is all we can do for now. But eventually we will get the person who made her pregnant. Hata adanganye aje. Zuchu kati riambo manade, eventually wabong'eyo ni ng'ama omiyi ich pare. Lazima tutajua. Yeah, lazima tu tutajua. Guys, Jaote means shepherd, shepherd. Yeah.
Hi, LJ.
Hi, Real Squad.
I hope uko poa. Just a few pointers. First of all, even in the court of law, an underage child, an underage rape victim or mtu mwenye amepata mtoi akikuwa underage na amepelekwa kotini, that child will never be exposed, not only on camera or to the public. Ukienda kotini utaambi, watasema, they will announce anybody who is not attached to this case or has no relation to this case atoke. It is usually to protect the identity of the victim because they are so young and vulnerable. So It is very wrong to bring this child on a public platform ati anaonyesha sura yake.
Okay, hold up, Hold up, hold up.
No, let me just
Real Squad, there's a way in which we move here. Real Squad, there's a way in which we move. I need you to understand that Zuchu is a content creator. Just go slow. Sawa, hapa kwangu unaenda too slow. Waelewa? Hizo opinions unaweza kuwa nazo, lakini unabweka nazo huko nje, si kwangu, si kwa Lady J. Umenisikia, Real Squad? Umenisikia, madam? Sawa, hiyo opinion yako utakuwa nayo kule, sio hapa. Kwa hivyo shuka tu uende ukiedaga. Thank you very much. This kid is a content Kubishana na mimi.
First of all, sijui unadhani unashautia nani? It is very
Unataka kubishana na mimi kwangu, uko na akili umbwa. Sawa, sasa guys, so this is the thing. Mosana wuon Zuchu. This Zuchu is a content creator. She's more famous than many people on this platform that you see wanabweka left, right and center, wameweka vikao, wana analyze hii live. Mnalielewa? This kid has gotten videos worth 13 million views. If you are only meeting Zuchu today, then you need to sit your behind down and listen and watch. Zuchu has been on the limelight since 2024 when she was 12 years old. Kwa hivyo we relax. Kama unadhani hii ni koti, basi I don't know where you are. This is not a court of law. Hii ni platform yangu, najaribu kutafuta mtu alipatia huyu mtoto mimba. Sawa, Real Chietha. Thank you very much. Next person, Princess, chukua mic. Mosana wuon Zuchu. Jomoko milre TikTok sana. Aya, Princess, chukua mic. Aya, soft someone chukua mic. Huyo hayuko hapa. Soft someone, take the mic.
Saseni.
Poa sana.
Just nilikuwa tunataka kuambia like Zuchu, when you did this it affected your parents. Yeah. It really affected your parents and still here bado tuko ni saa 4, it's still affecting them. So useme tu, useme tu baba ni nani. Obviously unajua kila mama mwenye amezaa anajuanga baba ya mtoto wake ni nani. Just make it easy for your parents wapate hata amani. Unaelewa, like roho yao hata wajue tu ni nani, hii story iishe, wapate amani, wakae vizuri. What's happening? Kwa nini tunakubembeleza useme tu jina ya mwenye ulilala naye na wewe unajua ni nani? So hizo majina zote una mention, wote ulienda ukilala nao ama?
Yeah, wacha nimalize hiyo recording by the baba wadhi goli pio pio very soon mtaenda wabo goli gi Zuchu, lakini kiny to wadhi nyime gi kes ni nikech ing'e gimomiyo baba wuon Zuchu nyathini nyathiwa ielewa nyathini nyathiwa TikTok ka ma nyathi ma waserito chakre January 2025. In fact 2024 ema nochak konye e TikTok ka. Ma nyathi ma kata mana sombe biro wuok mana e TikTok ka. Iwinjo? Kae kuma sombe dhi wuoke. To ka wan jok ma waweyo ng'ato miye ich to wabet piny ni waling' ok wakia ni ng'ano momiyo nyathi ich. Mano makosa sana. Mano makosa. Koro wadhi miyi break udhi dhi, lakini we mondo wadhi nyime matin. Guys, let me finish the recording first before we go.
Mama Tili Malala
Ma maboni iluongo ni ng'a?
Collins.
Collins. Collins ng'awa?
Collins.
Ah,
Yeah.
Right, okay.
Aye.
Wuod Phoebe wagochona.
Yeah. So hiyo ni siku yenye Wuod Phoebe alikuja hapa. Iwinjo gima Zuchu, iwinjo gima a play no. Iwinje Zuchu. Zuchu yo.
Yeah.
Yeah.
Yes.
Koro Yeah, iwinjo gima achezo no.
Yes.
Iwinjo recording no, audio no. Iwinje. Network yao iko mbaya kidogo.
Eh.
Yeah, kwa hivyo kwa hiyo audio umesema ya kwamba ni vijana watatu ulikuwa una date na moja wao amekupa mimba na ujui ni nani. Umetaja Collins, umetaja Vin, umetaja Jaote. Sawa? Si ndio Zuchu? Si ndio?
Aya, sasa tumemaliza na I think tuko karibu kumaliza guys. She needs to go to bed because she's in school in the morning. Aya, St. Clifford, I don't want anyone coming to tell me how to run my platform. Give your point and let us keep it moving. Thank you. Chukua mic.
Hello, hello, hello. Me, I'm not. Me, I'm here just to speak my mind. Well, Lady J, Zuchu is a victim. And such victims, the reason as to why hajaongea baba mtoto ni nani, maybe amekuwa threatened. And such people threaten such kids like kama huyu. Naelewa. Wanaambianga ukinitaja nitakuja kukumaliza. So maybe Zuchu ametembea na hiyo image.
Yes, I know.
So the best thing we can do ni kwamba Zuchu needs to be guarded. Hata the way tuko hapa, huwezi jua kama huyo mtu ako chini ya maji. Na Zuchu has to be told, Zuchu, huyo mtu kama alikupromise atakukujia wewe na mtoto atumfiche, hata kukujia is not coming for you. Wewe ndo utaumia na mtoto ukimficha. It is high time because acha nikwambie, it is high time. It is very high time you just come out and say. Ndio, you might be young, maybe mtu alikuwekea kitu kwa chai ama alikuwekea kitu mahali akakunajisi, you might be young. But let me tell you one thing, for you to stop such people, you have to teach one a lesson.
Yeah, absolutely.
You have to teach one a lesson. Na huyo mtu mtaje tu mapema, hata kama ni ama boyfriend watatu. Siku hizi kuna kitu, and then Lady J muelezee, kuna kitu inaitwa DNA. Mnaweza enda tu DNA watu watatu wote wafanyiwe sample and you get the father of this na ashikwe.
Thank you.
No one is coming for you. You have to put a stop to this.
And that is what we are starting with tomorrow, Saint. Yeah. Hiyo ndio tunaanza nayo kesho, by the way.
No one is coming for you. Yes.
Kwa sababu nani Felo ameshasema ya kwamba tomorrow we will do
And the mother should and the mother should be present.
Also by mentioning the three people, obviously amelala na hao wote watatu, wote watatu washikwe.
And the mother should be
Washikwe wote. Yeah, all of them are they're defilers. Yes. Wote washikwe. Yeah. So ni hivyo, Chief of Depression hatuna mchango hapa. Enda kabisa. Endelea, Saint.
Lady J, mumpeleke polepole, mupelekeni Zuchu polepole. She's still young. She's still vulnerable because Zuchu is not the first woman to get pregnant at 15. Kuna wengine hata wamepata na 13. So we should not judge her fast without getting the whole truth. So mumpeleke polepole, akili yake ipelekwe kama mtoto, apelekwe mpaka to all scenarios, atakuja atatuambia ni nini iliendelea. Maybe she tuko hapa na pengine alibakwa, hata ajui nani alimbaka, hatuwezi jua. We have been judging her innocently. We have been judging her. Maybe alidraiwa ushago, kuna mambo mingi Lady J. Maybe alienda disco matanga huko ndo akabakwa. You never know.
Very true.
So apelekwe polepole.
Very, very true.
Apelekwe tu polepole. Thank you.
Thank you so much, Saint. So Saint,
Lady J, can I speak really quick?
Yeah, go on, JB.
Okay, thanks. So me, I just wanted to say there are people are still asking Zuchu to say nani baba mtoto. Na Zuchu keeps on naming three people. And people think she's pretending. Me, I'm here for Zuchu, by the way. I just want to tell you that kwanza, hebu imagine wewe ukiwa 14 years and then udanganywe, hawezi jua. Kuna mpaka adults wenye ushika mimba kama amelalalala na watu wengine, haizi jua exactly ni nani, sembuse a 14-year old. So Zuchu might genuinely not know the father of the kid.
The father.
And that is why lazima kama mnafuatilia hii kesi mpaka mwisho, because it's sad. It's really sad.
It is. Imagine JB, 14 years mtoto ashashika mimba.
At 14 most of us tulikuwa mavajo bana.
Yeah.
Eh? Na yeye ndio hajui.
It's really bad.
So stop, stop. Kuna watu wanaangalia Zuchu as this stubborn girl. No, she's innocent. She's very innocent and her innocence was taken away.
Was taken away. Yes.
Yeah. So for those who think Zuchu hataki kusema, please give her a break.
Thank you. Zuchu, enda, enda uchukulie mtoto mama.
DNA kwa hii kesi, and I hope you are not going to take a break, Lady J, from this case.
Tumemaliza. Zuchu, enda mama, enda. What? No, hatuchukui break.
Kwa hii kesi nalo nalo kwa watu watatu DNA.
Hii kesi tunaenda mpaka ishe.
And by the way, msi exclude hata Felo, hata kama alinini alikuwa na joke or something. Kwa sababu baba mwenyewe alimention Felo's name.
Yes. Yeah.
Akwe among the people wenye wanaenda kunini Wanakuwa investigated.
The people who are being tested. Of course.
Felo ako, Felo kujitoa ndio ujitoe mapema uanze kunini kuangaliwa vibaya.
Na TikTokers. Wewe umesema uko unaweza toa DNA yako, hauna shida. Just do it voluntarily. Yeah. Hivyo tu.
Thank you.
Yeah.
No, thank you so much.
Wacha nishuke, Lady J, and thanks for the
Asante. Thank you so much. Thank you. Guys, we are not leaving this case at all. Zuchu wanaenda, kina Zuchu wanaenda, Zuchu aende aeke mtoto alale, Zuchu naye alale. But final word is very, very simple, guys. We are going to pursue this case till the end. We need to find out who is it that actually destroyed the life of this little girl. Huyu mtoto tulimjua akiwa mtoto wa 14 years. In fact, by that time hata sijui alikuwa 14 years. Mimi mwenyewe akija hapa koti yetu January of last year tukimchangia do, na mtu mwenye alichanga hiyo pesa ilikuwa actually Prince Mwiti. Mwiti ndiye alikuwa, you know, the main person alimchangia do ati anarudi shule, kwa sababu alisha trend na jina ya Mwiti, many videos. So huyu si mtoto wa kawaida. This is a creative girl, a content creator, a singer, a gospel singer. Okay? She's an artist. Okay? Na wenye walikuja hapa wanasema, oh, huyo msichana mwenye alikuja hapa na ujinga, anasema, oh, even in a court of law, victim haikwangwi. She was there with the parent. Do you understand, madam? And she's already a creative on this platform. She is known to almost everyone. Imagine wewe, hata watu wanakujua hakuna. Na huyu mtoto anajulikana na every single person on this platform. Kila mtu anajua Zuchu. Kenyan Zuchu. Everyone knows Kenyan Zuchu kwa sababu of her talent. Her videos have gone viral, some of them 13 million views on this platform. So wewe unakujaje unaleta opinion yako ya matakataka ya kwamba mimi Lady J, I've been a streamer since 2018. Okay? I've been a live streamer, wachana na YouTube. Live streamer since 2018. Unakuja unaniambia how to do my live streaming. Yaani hamuogopi? Ha? Muni analyze huko nje. What I normally want you to do, chochote kenye una feel nafanya yenye sio poa, enda panda kwa hizo platform zenye na analyziwa, nikanyage kisawasawa. Kanyaga kiproper. Waelewa? Sema vitu zote unataka kusema juu ya Lady J, lakini usilete miguu zako ati mpaka unapanda kwa live yangu, uko kwa platform yangu, unani address mimi Lady J. Watu waheshimu spaces za wengine. Hujawahi niona kwa space yako. What are you doing here, madam? Have some, jiheshimu hata wewe. Thank you very much. Soft by Savage. Make sure you're here tomorrow. Tuendelee na hii kitu kesi.
Sawa, I'll be there. Thank you. Bye.
Thank you so much. Bye bye. Bye bye. Zuchu. Zuchu yo, enda weka mtoto alale, lala. Sawa? Zingine tutasema kesho. Mimi na Felo kesho tutashughulika mapema mchana. Wewe utaenda tu shule, achana nayo. Sawa mama? Umesikia?
Sawa. Sawa.
Haya. Haya. Good night, Toto.
Bye.
Good night. Tunakupenda sana. Bye bye, mama. Bye bye. Bye bye. Bye bye, my grandson. Haya. Sasa ni hivyo guys, tumemaliza hapo. I don't know if someone else wants to say. Felo ndio huyo anataka kuja juu kidogo. Hi Felo. Mr. B, what's up? Let me up Mr. B a little bit. Let me up Mr. B. He's asking what's up. Accept request. Yeah, Felix. Oh, ndio huyo ako na network issue.
Hello.
Felo. Yeah, unauliza, sema what is going on. Sasa kesho tunafanya aje? Yake wig yangu ni ya blue, so unauliza, go on. Sasa kesho tunafanya aje? Felo ni sijui network yake ikoje, Mungu wangu. Felix.
Yes, nakupata.
Yeah, sasa swali yenye niko nayo ni TikTokers, you know, you've heard people say here, baba mtoto ameshatupatia ruhusa ya kwamba tumsaidie kupata mtu mwenye amefanya nini, amefanyia mtoto wake hivi, na tusichoke. Sasa tunaweza kuongea kwa simu kesho asubuhi tuone kenye tunaweza fanya, si ndio?
Sawa sawa, no problem, no problem.
Okay.
Me I'm available.
Yeah,
Hata mi jina yangu sitaki mambo watu waharibu.
Yeah, jina yako imeharibika sana, so let us do it tomorrow morning mpaka tuhakikishe hii kitu imetoka wapi inaenda wapi. Sawa? Haya, asante sana kwa kuja, tunakushukuru. Haya, thank you. Haya, Mr. B, Mr. B.
Bye.
Haya, asante.
Hello.
Yeah, hi.
Hi, uko aje?
Niko poa.
Mimi pia hapana mbaya.
Aha.
Yeah.
Unajua kenye kinaendelea?
I don't know. You have to tell me.
Okay, mtoto ako na kala ya Felo aki jamani, St. Clifford surely. St. Clifford wacha kuchoma akilifani dera yangu iko creased sana. Guys, nilijivaa mbio mbio kwa sababu nilikuwa nakuja Lioness, hi darling. Hi my love, nice to see you. So, kenye kina
This is not content. This is something that is so serious.
Anaifanya kama content.
Unaelewa?
Yeah. Anaifanya kama content. Angefuatilia because at this moment hakuna hata pesa inahitajika, maybe DNA, because Lady J cases kama hizo obviously unajua ni mchango.
Of course, everything ni mchango.
Itaenda. Yes, so juu DNA later itakuja. Unaona kuna watu kama kina Felo wamesema wana shida na story ya DNA. Juu later itakuja na kuja kuchangisha, atakuwa at least amepush, amemaliza kila kitu, ifikie mahali anakuja kuuliza pesa ya DNA tutafanyaje ndio tujue nani alilala na huyu mtoto. Na story ya Zuchu
Na Zuchu mwenyewe kwani hajui mtu alala naye?
Ni kubakwa ama ni kupatana na mapedo? 'Cause sana sana na sound kama mtu mwenye alipatana na mapedo akamu exploit.
You know you never trust, but maybe she made that thing off so that watu wamwone huruma. Maybe she just met a man walikuwa it was consensual. So because she's
Na si ndio hiyo nasema, that is what I'm saying. More it looks more like msichana because alisema alikuwa na three boyfriends at 14 years. So to me ina sound more kama mtu aliyeingia kwa mikono ya pedophile.
How do you mean pedophile? Maybe just his fellow teen.
Kubakwa.
Do you know girls are very sexually active from the age of 13? Some girls are sexually active, right?
Inaweza kuwa
Aki Salama, hebu hapa unishindia katuka moja bro. Aki.
Thank you MVP. Thank you Mwangi. Thank you biashara. Ngoja kidogo. I wanted to see if you have a glove. Yeah, you have a glove. Tunacheza tu tatu, hii ni ya pili. What do you think?
No, I don't think it's anything to do with a pedo. I think it's maybe a girl that met a boy, they had sex, the guy might have been older than him because pedo is a little bit of a stretch. Unaona? Maybe she was just a girl that
Mtoto wa 14 years unataka kuniambia kijana ako over 18 na hizi ona mtoto wa 14 years?
Let me tell you, there are men in their 18s or 20s who will have sex with a young girl, but it doesn't mean they're pedophiles. You get? Pedophiles are people that target. Maybe alikutana tu na yeye, aliconvince, alikuwa anampenda, alikuwa anamtreat, and then she allowed herself, because as I've said, a lot of girls at that age are sexually active.
Thank you,
So akalala naye, maybe akaogopa because bado ni underage, na huyu msichana pia anaogopa kufanya nini? Anaogopa kum out.
Kuambia baba
Exactly. So she's protecting. That's why she keeps saying that she had three boyfriends, so she can balance in our confuse. Unaelewa?
Yeah, for to let people keep on getting.
Exactly.
But naona kuna possibility ya juu hata mwenye alimpea mimba.
And then Kama alikuwa na three, and because of poverty, some of these young girls, they sleep with different people for small little favors, right? So maybe she had three different men she was having sex with. Huyo anampatia ngiri maybe 500, huyo anambuyia pads. You know the way it is in the villages. And if you look at her, she looks old for 15. She's a tall girl, right?
Kumachua mapema.
Yeah, exactly. So if someone sees her, anaweza danganya na age yake, she might have lied. I mean, there's a lot of possibilities. So maybe if only the person that alimpatia mimba akuje forth. Someone nitumie karos moja if you have, please. Yeah, that will make sense. But as far as we are concerned, anybody would be the child father. Anybody. So ameleta hiyo story leo, I didn't know.
Ai, hata nashangaa basi ujue. Huko ndi hata nilichelewa chelewa nikisikiza. 'Cause niliona watu wakisema ati anajua baba na anajifanya, I was like, hey, it's possible akose kujua.
Inaweza kuwa jui kama especially if she had three men at the same time, she will not know who's who. So if they want to do it, they need to get those three men, hao watatu wafanye DNA wafanye, but that would be quite expensive. DNAs are not cheap in Kenya.
Yeah. Tap on the glove, guys. Ni kama Mwangi anajua kucheza walai. Ana drop nini glove kwa speed. Guys, tap on the glove. Tap on the glove, guys. Tap on the glove and I really appreciate you. Tap on the glove, guys. It is working, guys. Tap on the glove. Oh, thank you. Thank you. Biashara in Mwangi. Team Tappers, I appreciate you. Times two, guys.
So Malisafi amesema kesho is going to, unajua Malisafi enjoys these things, right? So this is another fire. It will be another tea.
Hii ya Lady J nayo kesho inatamba.
Itatamba because the way she did things.
Kuna watu hawajui Lady J mpaka saa hii. Unajua anakuwa na audacity kwanza yule ajali. Lady J ajaligi.
But mbio za sakafuni uishia ukingoni, unaona? Like there are things huendi na kifo. Kwanza huyu mama, she struggles for her money. Si hawa watu kina nani ama manini watu kama kina Julie sijui kina water au mafia uis that. This is someone that works hard for her money. And by the way, nilisikia ule dams wako. Kwani walitoka kwako?
Dams.
Nilisikia
Jamani ule kwanza ule akikuja kwako si utachoka.
We nikome na nilikuwa
Mimi nilimstandi mpaka siku ile alianza kusema story ya TD. Hapo ndio niliona hapana, hapa amevuka boundary.
Nilisikia recording akioko kwa Cliff akiambia Magda ati unajua jana nilikuja kwako nikataka kutuma lion lakini mlini drop. Ni karibu ni faint.
Hana anything, hana kitu ya kutuma. Si alisema hiyo level alipandishia kwangu. Na ni mtu nimemjua for like 3 years now.
Ah, really? Hapa TikTok kama from Facebook?
Mimi sikumbuki akinipea anything more than 100.
You are joking.
Yes, yenye naweza sema thank you so much. Hiyo time
No, David, macho zako zilikuwa na kusupport.
Nini hiyo? Kwani mimi nilikuwa nacheza matches nikiwa na yeye?
Ah, hata birthday.
Kwani umesahau nilikuwa naye nikiwa na nani na Diana? Kwani mimi nilianza kucheza lini kweli? I played for like 3 months. Si ndio hiyo Dcruz ameshasema true. I played for like 2-3 months nika take break. Nilianza ile time na Muli, nika take break. Tukanini tukachill na kina Diana, ndio nikakuja tena kuanza tena recently. Niko na kama maybe 3 months, 4 maybe.
Hebu nikuulize, na hata ukiwa na vitu kama matches or birthdays, sasa proper matches, not easy nini, easy like the ones you do. You know
Sasa ukiona sikumbuki kitu yenye alituma hata birthday, hata match ya birthday.
I think alikulipia either it was a whale or something because I had a complaining somewhere that watu walikuwa wanasema Yeah, I think
Yeah, maybe, maybe. Ukiona ni kitu sikumbuki, ujue hiyo si kitu yenye nili huyo ni mtu nilithank na wengine pamoja. Ujue sikumbuki.
So apparently ako na birthday huko, anataka kufanya birthday yake Seattle.
I swear to God. Anatafuta do.
Anataka kufanya birthday, so alikuwa na invite watu kwa birthday yake. So kuna recording
Oh, mtaenda kwa hiyo birthday msimpate by the way.
Si amesema anapeleka birthday yake Seattle. Guys, aki si nicheze yake kamoja if possible.
Guys, people, guys, this is the last one.
So akasema alikuwa anaambia ati you know I came there lakini nilidrop
Oh, thank you so much, Mwangi. Aki, thank you so much for supporting me. Thank you. I felt your presence. Thank you. Yeah. Guys.
Ati nilienda huko kwako nikadropiwa, nilikuwa nataka kutuma lion, akaambiwa situmie lion hapa. Akasema alienda kwa Tikili, hawezi tumia mtu lion.
Hawezi finya, hawezi hata Kitli. Unaona hata Kitli.
Nikashindwa kwa nini ulikuwa unasema then? Why?
Ni watu wa giftigi. Watu wana gift ya wanini hawaongei juu ya Tikli. Hawaongei.
Nikashindwa then why, unajua I think she wanted attention, unasikia?
Yeah.
Ati unajua?
So she mentioned you.
Eh?
She talked about me.
No, she didn't talk about you. She was talking huko kwa kina nani. Juzi wakiongea huko hizo stories zao za kina Roch. Magda anafanya amepiga Roch simu na she's even on block list. Tukasema wacha tu let her go with the propaganda. Let it give her aki TikTok.
Magda ameanza kusimu.
Eh, ati anasema ati nini ati alimtumia message. Unatumiaje mtu message uko kwa block list like for real?
What level of desperation like Matusi alikuwa ingine hawezi rudiana ati alitaka kusabotage game yake.
I know. So she was there talking like a, Eh?
So imekuwaje tena? I think she can't wait nani Roch am approach.
Awe Roch hawezi rudi huko hata kama ndio mjinga. After all that kind level of madharau and whatever, why would she even go there? Like she has a lot of places she want to go to, she will. Guys, somebody nitumie Rose, but the fact that she's all over the place, unajua mimi hata naangalia tu nacheka saying a lie the way
Wait, ati she wanted to, Magda wanted to call Roch.
Alisema alitumia Roch message, alimtext. Sasa nashindwaje mtu ako kwa block, sijui WhatsApp vile ina happen. Mtu akikublock, sijui kama bado unamtumia message.
No, haiwezi fika, of course.
So the fact that she keeps claiming that and everyone now, unajua like she used to do before, ataenda kila mahali apande aongee, but if it gives her satisfaction, mind, why not? Kuna vitu tu zingine hapa hata they drain, they are tiring.
Yeah, true.
So alikuwa huyo nani alikuwa huko kwa Cliff. Akimwambia
Cliff atachoka na yeye very soon by the her energy is exhausting.
I think alienda tu hapo juu ya hiyo story.
Guys, people Last
I think she just went there to belong. Unajua some of these people ride on sorrows on these spaces, right? Because otherwise without that they have zero presence and all that. And she was saying that, yesterday when I was in your live nilikuwa nakutumia live lakini iliangushwa. Unajua wale watu wanakuambia kati because iliangushwa you missed out. So host akamwambia si utumie hapa sasa, akasema we nikome. Mimi siwezi tuma lion. I'm like, so why are you saying you want to send a lion when like anyway, there are people that don't even quote because you understand that yeah. So Malisafi amesema kesho by saa 3 ataleta chai, the whole chai na evidence. So mimi ningekuwa Jacqueline ningefungua kwanza before nionyeshe na evidence everything step by step, so you take that traction away. Angejianika.
Yeah, angejianika before, lakini ni kama huyu mwanamke ako na nini ya kuanika, cause amesema kuna evidence zingine ako nazo, si ndio?
Let me ask you JB, how do people even mimi wacha nikwambie energy yangu inakuwaga so picky. If I listen to you nasikia roho yangu nawe pelekani, I'm done. I'm done. I don't care what you bring on my
Huyu mama kutoka day one kuna vile Frankie mambo. Frankie hujaingia leo, thank you. Hujaingia leo.
Ebu chezeni na Frank. Hiyo jina just even makes me kind of thing.
No.
I'll see you later, alligator.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.